Yes, usiwe na akili ya kutoboa ukiwa ni mbovu wa kuchana. Mimi naitwa Wizi Snadi Junior, nyuma ya kamera naitwa Director Kopa, na hii hapa ni exclusive interview na moja kati ya waigizaji ambao wamewahi kufanya vizuri and still tunaona ni promising actor, yani ni mtu ambaye atakuja kufanya vizuri sana kwenye game ya uigizaji hapa nchini Tanzania. Namzungumzia pia Chodo Boy, lakini pia wengi wanafahamu kama Tajiri Mfupi. Mambo vipi mzee?
Safi kabisa, niambie.
Niko vizuri kama kawa.
Sho sho yani.
Bana, karibu sana Lokoma, tumefurahi sana kukupokea leo.
Da, na mimi nashukuru sana kwa mapokezi yenu, nashukuru sana. Yaani wakarimu sana, nashukuru sana ya.
Okay, tuanzie hapo kwenye jina kwanza la Tajiri Mfupi. Tunafahamu ilikuwa ni movie ambayo ilikuwa chini ya Ray and tukakuona pale na jina lako likawa kubwa sana kiasi kwamba imekutengenezea alama hata mtaani mtu akikuona tu anafahamu huyu ni Tajiri Mfupi. The connection ya kukutana na Ray na kufanya hiyo nyimbo ni kutokana na the way unaonekana mfupi ikatengenezwa hiyo movie, au alishaandaa hiyo movie alafu akaona nimtafute mtu mfupi ambaye ataonekana tajiri kwenye hii movie?
Hapana. Yaani connection ya mimi na kutana na Ray ilikuwa tuko kambi hapo tunafanya kazi, ilikuwa ni movie ya Steven Nyerere. Tulikuwa tunafanya movie ya Steven Nyerere. Kwa hiyo tulikuwa tuko kambi hapo Vienna hapo hotel hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni karibu na ofisi ya Ray ya RJ Company hapo. Kwa hiyo sasa ikawa tukirudi hivi kushoot pale si ni karibu. Kwa hiyo tuna kama maskani tunaenda kubadilishana mawazo, story na nini. Kwa hiyo Ray aliponiona tu, aliponiona na zile kazi za Steven Nyerere zilikuwa zinaeditiwa pale pale RJ Company. Kwa hiyo ile performance yangu alivyokuwa anaona katika zile kazi, akasema kabisa na mimi nataka nifanye naye kazi. Kwa hiyo ndipo hapo hapo alipomtafuta mtunga story akamwambia, bwana kuna mtu bwana cast yake iko hivi na hivi, naweza tukapata story. Hapo ndo story ilipoanza kutengenezwa, lakini ilikuwa story haijatengenezwa. Baada ya kuonekana mimi ndo akapata wazo wa kutengeneza story ya kuitwa Tajiri Mfupi.
Oh yeah. Ulikuwa kama main character kwenye ile movie. Mtu mkubwa kama Ray ambaye tayari amefanya vitu vingi sana kwenye game ya movie ama industry ya Bongo Movie, kukuweka main character kwenye kazi yake na yeye mwenyewe akiwa ameigiza, lakini wewe ukiwa unaonekana main, iliongea nini kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa yani kwanza cha kusema sina, ni kikubwa tu. Kwanza mimi nilikuwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu na chengine pia Mwenyezi Mungu pia ambariki Ray, kwa sababu kitu alichokifanya Ray ni sawa sawa na kumkabidhi mtoto milioni 50 alafu apite nazo mtaa Kongo ili hali watu wanaziona. Ni jambo la hatari, yani jambo kubwa sana. Umenisoma. Lakini yeye sasa kutokana na mimi kuniona katika ile kazi ya Steve ilivyokuwa inaeditiwa mle ndani, ameona performance yangu kubwa, akaona kabisa kwamba huyu nikimkabidhi hii kazi ana uwezo wa kuitendea haki. Na japokuwa kwangu mimi ilikuwa ni jambo zito, sababu unajua unapomzungumzia Ray unazungumzia akina Johari, akina Kanumba, ma legend katika hii industry. Ni watu wakubwa. Japokuwa kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa, lakini kutokana ndio jambo ambalo mimi lipo katika nafsi yangu, jambo ambalo naipenda, kazi ya sanaa. Kwa hiyo pia vile vile nikasema tu Mwenyezi Mungu atanitangulia, nitafanya kazi. Na kweli Mwenyezi Mungu akanitangulia, nikamwomba Mungu nikapiga kazi vizuri, kazi ikaenda vizuri. Nashukuru sana kwa hilo.
Speaking of hawa watu ambao umewamention, mtu kama Johari, mtu kama Kanumba, lakini pia mtu kama Ray the Greatest. Niliona Julai, ilikuwa ni Julai 2020 ulichapisha kwenye ukurasa wako wa Instagram, ukaandika ujumbe mrefu sana ukiwa umeuambatanisha na picha ya Ray, lakini pia ukamtagi Johari, Kanumba na vitu kama hivyo. Ni kwa kiasi gani ulikuwa unawaangalia hawa watu hivi leo unafanya kazi, ni tuseme moja kwa moja kwamba malengo yako na ndoto zako zimetimia?
Kiuhalisia kabisa malengo yangu hayajatimia. Yaani kiuhalisia malengo yangu hayajatimia. Nimewamention ya watu kama nilivyosema hapo nyuma kwamba hawa ndo watu ambao wamesukuma ile gurudumu la hii movie. Yaani tukiwazungumzia hao watu ndo tunaona taswira nzima ya movie. Umenisoma vizuri na nilimention Ray na Johari kwa sababu wao ndo walinitoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, kwa sababu leo hii nikipita mtaani Tajiri Mfupi, Tajiri Mfupi ni RJ Company. Unaona, yani ukizungumzia Tajiri Mfupi ni RJ Company. Kwa hiyo mimi nikisema sijui malengo yangu yameshafika, hapana, bado hayajafika. Na malengo ya kufika mbali kama walivyofika wao ma legend ama zaidi ya hapo. Ya, malengo bado.
Na tayari sasa tumeona licha kwamba ni kampuni ambayo ilitengeneza hiyo kazi, lakini umeshafanya na Ray na Johari umemention pale kama mtu ambaye Unamuelewa na unaamini kile ambacho anakifanya. Uliwahi kufikiri labda siku moja mkafanya kazi pamoja, mkaigiza either kwenye movie moja and stuff like that?
Yani unajua unaozungumza hilo ni sawa sawa ukiwa unawazungumzia wachezaji mpira. Hakuna mchezaji mpira leo ukamuuliza ukasema unatamani kucheza na Messi au kucheza na Ronaldo. Umenisoma? Ni ndoto ya kila mchezaji kwamba anatamani aje acheze na Messi ama aje acheze na Ronaldo. Kwa hiyo hususan na mimi pia nilikuwa natamani pia kucheza pia na Sister Johari kwa sababu amefanya vitu vikubwa katika hii industry ya movie. Yeah.
Hiyo Johari kwako ni kama Messi ama Ronaldo.
Ni kama Messi ama Ronaldo, yeah, kwa sababu amefanya vitu vikubwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, amefanya vitu vikubwa sana. Yaani bila wao hii industry sijui ingekuwa wapi, maana wametutoa mbali huko. Na hapo ukizungumzia RJ Company pia nilikuwa na shoot hivyo vitu, lakini alikuwa ananipa Sister Johari alikuwa ananipa maneno ya moyo ya kunitia moyo. Kazana mdogo wangu utafika mbali. Yeah, na amesema na aliniambia kabisa kwamba tutakuja kufanya kitu mimi na yeye. Kwa natumaini ipo siku tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kufanya kazi na yeye.
Hebu mchane hapa sasa hivi.
Ananisikia au sio? Sister bwana, vipi bwana, tulikubaliana kwamba uliniahidi kwamba tutakuja kufanya kazi, lakini nashangaa mpaka leo ji. Ama mipango bado, maana kimya kingi kina mshindo. Mimi na imani kimya kingi kina mshindo. Tutakuja kufanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tumekuwa kwa karibu sana na Steve Nyerere. Ni mtu ambaye alirecognize kipaji chako ama inakuwaje? Mmekuwa mkipiga picha pamoja, amekuwa rafiki yako, mmekuwa karibu sana. Steve Nyerere ni mtu aina gani, lakini ana mchango gani kwenye career yako?
Sasa ukizungumzia mtu kama Steve Nyerere kwangu mimi ni naweza nikasema ni mtu ambaye pia ndo aliyesababisha mpaka Ray kuniona ama wasanii wengine kuniona, kwa sababu Steve Nyerere aliniona mimi kuna ofisi fulani nilikuwepo ya industry ya movie. Pale katika ofisi mimi nilikuwa nimekaa tu sifanyi kazi yoyote, lakini alivyoniona alivyokuwa anakuja pale katika ile ofisi akasema kabisa kwamba ona huyu kijana namuhitaji. Na hakutaka kusema kwa unafiki, yani ile kwamba huyu kijana namuhitaji, namuhitaji kweli. Na maana akanichukua, ikawa jambo lolote likitokea katika masuala ya industry ya movie lazima aniite. Yani event yoyote ile. Chodo njoo tena, ni popote pale, bega kwa bega ananitambulisha, bwana huyu ndo Chodo, huyu ndo hivi, huyu ndo hivi, kwa wasanii wote. Ina maana mimi watu walinijua kwa haraka kupitia yeye Steven Nyerere. Kwa ndo maana mara nyingi sana huwa napenda sana kum appreciate.
Amekuwa akipitia criticism nyingi sana, wengine wamekuwa wakimsema mara apewe usemaji wa kitu fulani, ananyang'anywa, wakati mwingine azungumzie tozo, Watanzania wanakuja wanabadilikia. Zile criticism ambazo anazipata mara nyingi ukiwa unaziona huwa una feel vipi?
Sasa kikawaida mimi lazima nijisikie vibaya kwa sababu Steve Nyerere ni kama brother wangu. Sasa mtu kama ndugu yako anafanyiwa vitu ambavyo vya ajabu ama vitu vibaya, wewe ukiwa kama ndugu yake lazima utajisikia vibaya, si ndio? Kwa hiyo na mimi mwenyewe pia lazima nijisikie vibaya. Najisikia vibaya, yeah. Lakini Mwenyezi Mungu anasema unaweza ukawa kuna jambo fulani unalipigania, unalifanya, umenisoma sijui vizuri. Yaani ukawa unasema hili jambo mimi nikilifanya likisimama vizuri naweza nikatoboa. Lakini ile jambo kila ukilipigania unashangaa haliwi. Yaani kila ukitumia nguvu zako ile jambo haliwi. Sasa pale Mwenyezi Mungu anasema anawezekana ikawa lile jambo hataki wewe ulipate, kuna jambo kubwa zaidi ambalo anataka kukupa. Kwa hiyo inawezekana pia kuna hayo mambo yanatokea tu, lakini kumbe Mwenyezi Mungu kuna jambo kubwa ambalo tayari ameshamwandalia. Yeah.
Unampicture Steve Nyerere akihudumu sehemu gani tofauti na movie?
Akihudumu tofauti na movie, Steve Nyerere mimi naweza nikaona kama MC anafaa. Yeah, anafaa kuwa MC.
Huko kwenye siasa hapaache kabisa.
Hata kwenye siasa pia anaweza, anafiti kwenye siasa.
Okay.
Yeah.
Unafikiri kati ya kipaji chako na muonekano wako ni kitu gani kinakubeba zaidi?
Kitu ambacho mimi kinanibeba. Labda kasti yangu tu mimi mwenyewe labda ndio inanibeba tu.
Tuseme muonekano unakubeba zaidi.
Unanibeba zaidi muonekano wangu na unanibeba labda kutokana saa nyingine pia watu wanapenda kunifananisha na wale washikaji wa Nigeria kule. Nasema huyu anafanana na wale kina Usita wale, kina huko, yeah. Kwa hiyo pia saa nyingine pia napitia humo humo yani. Yeah.
Ushawahi kupata mtu akakwambia maneno ambayo yamekuudhi kutokana labda na muonekano wako na vitu kama hivyo?
Nishapata hayo mambo. Nishapata. Ha? Asi, unajua tu binadamu hatuwezi tukaishi siku zote kwamba tuko sawa na hawezi wakakupenda wote, hususan Mwenyezi Mungu aliumba manabii, lakini hao manabii pia kuna baadhi ya wanadamu pia walianza kuwakosoa. Sembuse mimi na yeye, kwa nini watu wasitukosoe? Kwa hiyo hizo changamoto pia zipo tu. Yeah. Zipo hizo changamoto za mimi kukutana na hayo maneno.
Kabla ya kufanya kazi ya Tajiri Mfupi, Uliwahi kufikiria kufanya comedy ama ulikuwa unafanya comedy?
Hapana, kabla Tajiri Mfupi mimi sikufikiria kabisa kufanya comedy na wala sikuwahi kufanya comedy, japokuwa nilishafatwa na watu wengi sana wa comedy. Bwana, nataka tufanye comedy, ila kuna watu waliniambia bwana wewe usifanye comedy, yani fanya serious, lakini watu watakuwa wanacheka tu wenyewe automatically, the way tu watavyokuwa wanakuangalia. Yeah.
Yeah, sasa hivi kumekuwa kuna game ambalo tunasema game la machawa. Watu wana survive kutokana na mtu kuwa mentor wa mtu fulani. Tunaona watu kama kina Baba Levo wameenda mjini na maisha yao yamekuwa mazuri. Lakini sasa hivi kuna mtu ambaye anaitwa Pimbi. Huyu jamaa ameamua kupick side na amechukua side ya Rayvanny. Ameamua kuondoka na Rayvanny. Kwa kitu kizuri au kibaya atakuwa upande wa Rayvanny. Unafikiri haya maisha ya hawa machawa hususan kwa mtu kama Pimbi ni sawa kuwa vile, na wewe pia unaweza kuwa hivyo?
Mimi binafsi siwezi kuwa chawa. Binafsi mimi siwezi, yani siwezi kuwa chawa. Yani kumsemea mtu siwezi. Mimi mwenyewe kujisemea tu mwenyewe najiona kama shida, sasa kumsemea mtu itakuwaje? Sasa hususan labda naweza nikamzungumzia kidogo labda huyo Mr. Pimbi. Kiupande wake inawezekana ikawa yuko sawa, inawezekana ikawa pia ni moja sehemu ya kupata pia ugali. Inawezekana ikawa amekaa chini labda amezungumza na huyo jamaa analipwa. Kwa hiyo yote ni mradi tu mambo yaende, apate riziki. Ya, inawezekana ni masuala ya riziki, sio tu mtu anakurupuka.
Maana kuna hizo stories za chini chini ambazo zinasema kwamba yule jamaa huo unamuonea wivu sana kutokana na kwamba amekuwa mbele ya media sana na vitu kama hivyo, na pengine kuna ugomvi kati yenu.
Hapana kabisa. Mimi yule ndugu yangu hatuna ugomvi wowote kabisa, yani hatuna ugomvi. Na wala simuonei wivu.
Kwa sababu kabla ya interview nilisikia mnaongea kwenye simu hapa na kulikuwa kama kuna kubishana hivi. Nini kilikuwa kinaendelea?
Hamna, kuna mambo fulani tu yalikuwa yanaweka sawa, yani nahisi kuna watu walikuwa kama vile wanataka sisi kutufitinisha. Kwa sababu kuna simu nyingi nilizipata, bwana Mr. Pimbi amekutukana sijui na nini na nini. Unajua hayo mambo eh? Ya, nilipata hizo simu asubuhi tu naamka na kuna watu wakawa wameniambia kweli tumeona sisi katika refresh tumeona. Mimi nikawabishia kwa sababu jinsi gani ambayo mimi niko naye Mr. Pimbi kama ndugu yangu. Kwa hiyo nikawabishia. Kwa hiyo sasa Mungu si Asumani, yeye alinipigia simu Mr. Pimbi. Tulikuwa tunazungumza tu masuala mengine. Kwa hiyo nikakumbuka hilo pia nikamuuliza, ndo pale akanambia hapana bwana, ndo kama yule ukaona unaona kama tunabishana, lakini hapana. Hatuna tatizo lolote mimi na yule ndugu yangu. Kabisa kabisa kabisa. Na wala siwezi kumuonea wivu, maana akipata ndio nimepata mimi. Na kila mtu ana riziki yake. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu.
Lakini wewe huwezi kuwa chawa alafu yeye amekubali kuwa chawa na ni mwanao, unamwambiaje?
Sawa, kwa sababu si anatafuta riziki, si anapata pesa. Yeye anaona inamlipa huo uchawa, sawa awe chawa.
Lakini wewe kuwa chawa huwezi.
Mimi siwezi kuwa chawa. Siwezi.
Kwa mtu yoyote.
Yoyote yule, yani siwezi kuwa chawa, siwezi kabisa.
Hata leo hii Ray akitaka uwe backup kwake kama vile ambavyo tunaona Pimbi anafanya either kwa Rayvanny na vitu kama hivyo, utamkatalia yani straight.
Hapana, yani nitamwambia sababu zangu ambazo mimi siwezi kuwa chawa. Yani kumzungumzia mtu ni kitu ambacho kibaya. Yani kumzungumzia mtu ni kitu kibaya. Yani mtu ambaye anatakiwa kuzungumziwa ni Mungu peke yake, sio mtu, sio binadamu mwenzako uwe unamsemea. Afu ili hali yuko macho, yuko hai. Yani msemee mtu ili hali amekufa, lakini yuko hai afu unamzungumzia kitu gani sasa? Uone kama ni kitu kibaya hicho. Kwa mimi ndio maana nakuwa siwezi hizo mambo.
Bana, kwanza hongera sana, una imani sana wewe jamaa.
Amina, kidogo kidogo.
Okay, watu wamekuwa wanapata controversy kubwa sana kuhusiana na muonekano wako. Wakati naangalia ile kazi yako ya Tajiri Mfupi, na ama ukikaa na watu 10 lazima kuna mtu atauliza hivi huyu ni mtoto, ni kaka au ni baba? Hebu tuambie leo hii mtu anakudeta, anakuweka kwenye upande gani?
Anashindwa, yani anashindwa kuniweka katika nafasi yoyote ile mpaka labda nitapozungumza. Ndio utaona mbona anazungumza vitu ambavyo vikubwa huyu, hata mimi mwenyewe sometimes yani vitu sina, unajua eh? Yeah. Kwa hiyo kuna mtu akikuangalia hivi sometimes anaweza akashindwa kukupa jibu, yani kwamba huyu mtoto mkubwa au blaza. Lakini mkikaa hivi katika hali ya mazungumzo, yeye mwenyewe anajipa tu jibu kichwani, huyu blaza huyu mkubwa huyu.
Kuna mtu anakuwa na akili kubwa kweli, lakini pengine umri wake ni mdogo na vitu kama hivyo. Unaweza kutajia umri wako?
Umri wangu. Umri wangu achana nayo, vunga tu.
Unajua akina huko wanataja umri wao, alafu wale inaonekana ni role models wako.
Sana. Sana sana. Mimi umri wangu na miaka 30.
Miaka 30.
30 kesho. Zako mmeongo.
Hapana, sijasema hivyo. Miaka 30.
30 tasi.
Status yako ikoje? Umeoa, una mke, una mchumba, una
Sijaoa bado. Mahusiano bwana haya nilikuwepo, lakini sasa hivi niko tu mwenyewe alone.
Nini kilitokea wewe na mpenzi wako?
Unajua wazungu wana msemo mmoja wanakwambia sometimes it's better to be alone, nobody can hurt you. Unisome. Kwa kuna muda mwingine ni bora tu ukawa mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakusumbua akakuumiza moyo wako.
Bana, huyu jamaa kwa wasioelewa, huyu jamaa anazungumza, wazungu wanasema kwamba muda mwingine ni vizuri kuwa peke yako kwa sababu hakuna atakaye kuumiza. Niko right eh?
Kabisa kabisa.
Una kitu gani cha mwisho cha kuongea na mashabiki zako?
Mimi cha mwisho tu sina cha kuongea, kikubwa tu mashabiki zangu mimi nataka support tu ya kutosha. Soon kuna mambo mazuri yanakuja, ni mkae mkae wa kula. Soon kuna mambo mazuri yanakuja. Nyinyi wenyewe mnajua kabisa kwamba mimi siwezi kuwaangusha. Kwa hiyo dua tu nyingi basi na support zenu. Yeah.
Tumekuona Lokoma hapa. Unaizungumziaje Empire Lokoma?
Empire Lokoma iko vizuri. Mimi kwa sababu leo ndo kwanza nafika, lakini mazingira ya hapa sio mchezo shehe. Kwanza confidence zangu zote zilibakia nje ya gate hapo. Maana nafika hapo nakutana na madaftari, nakutana na mlinzi, maana nakutana nikasema kuna nini tena hapa jamani hapa. Maana hata hicho kitu ambacho labda utakwenda kuzungumza ndani unaweza kukiacha hapa hapo mlangoni. Yaani wamejipanga kiofisi. Kwa ukizungumzia Empire Lokoma Limited ni kampuni kubwa sana, iko vizuri. Na katika game yetu sisi ya industry tunataka kampuni kama hizi. Tukipata kampuni kama hizi zitaleta changamoto. Changamoto ndio zinasababisha maendeleo kwa wingi ama speed ya maendeleo. Kwa hiyo Lokoma wako vizuri sana.
Hii A-list ya Bongo Flava wewe unamshabikia nani?
Bongo Flava. Mi Bongo Flava mashabiki ya Diamond Platnumz. I meet Mondi. Mimi nampenda mtu anaifanya vizuri, brother. Yeah, napenda mtu ambaye anafanya vizuri. Sasa ukizungumzia East Africa ni Diamond, kwa nini mpende mtu mwingine? Nawapenda wote wanafanya vizuri, lakini top Diamond Platnumz. Chibu.
Kwenye soka?
Kwenye mpira mimi nampenda na Simba. Yeah. Lakini duniani huko Lionel Messi.
Chodo, mimi nashukuru sana kwa time yako mwanangu.
Asante sana, asante sana. Tuko pamoja.